Inakuwa ni mbaya. Moja, madhara yake moja kwa moja yatakwenda kuathiri ukuaji wa nguruwe wako. Madhara mojawapo ni kupata uzao uliofubaa. Ile mbegu kama ilikuwa ni mbegu nzuri, tayari tunaanza kupata kugundua kwamba ile growth rate yake itakuwa ni ndogo. Mwisho wa siku ile mbegu uliyoita ni mbegu bora itakuwa imeondoka kwenye ubora. Kwa hiyo inaathiri ukuaji, lakini pili, kuna possibility ama uwezekano wa nguruwe kuzaliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo pamoja na nguruwe kuwa na vipofu na upofu. Unaweza kukuta katika nguruwe labda amezaa nguruwe nane, watoto nane, vikazaliwa vitoto vitatu vina shida ya macho. Wakati huo kimoja kinaona jicho moja, lingine halioni, lingine limevimba. Kuna vitu kama hivyo. Kuna mwingine nguruwe watatu walizaliwa mikia imejikunja, imejinyonga kama spring. Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo sidhani kama yuko mtu ambaye yuko tayari kuona amehangaika kumlisha nguruwe wake kwa muda wa miezi 6, 7, akakua akabeba mimba kwa muda wa miezi 3 na wiki kadhaa, kisha anakuletea vitoto vyenye mapungufu, ulemavu. Na nguruwe kama haoni, hususan kama ni dume, tayari ni changamoto. Dume kazi yake ni kuja kupanda, kuzalisha. Sasa ikiwa macho yake hayaoni, maanake ile kazi maalum ambayo anapaswa kufanya inakuwa ngumu. Kwamba unapashwa kununua madume ya kuweza kupandisha kwenye shamba lako nje na stock ulionayo wewe kwenye shamba, nje na wanyama ambao wanazaliwa kwenye shamba lako, ili kupata ubora wa mbegu yako ama kuendeleza ubora wa mbegu yako. Mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mwana Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Congo. Ninasalimu kote mliko nikiamini kwamba mko salama. Jina langu ni Alexander Mukwi, hii ni aBjo Farm Tanzania. Nimetamani kuweza kuwajuza mambo kadha wa kadha ambayo tunajadili kuhusu mifugo pamoja na kilimo. Habari zetu ni za mifugo pamoja na kilimo, na nimetamani kuanza kujibu maswali ya watazamaji kutoka maeneo mbalimbali wanaokuwa wakiwauliza kwenye comment section pale ya YouTube channel. Nikianza na mtu mmoja ambaye ameuliza kuna madhara gani kumpandisha nguruwe na dume ambalo wana uhusiano nalo, kumpanda nguruwe kupandwa na dume ambalo aidha ni wamezaliwa pamoja, kwa maana baba na mama mmoja, au nguruwe kupandwa na baba yake. Kitaalamu tunasema ni breeding. Kumpandisha nguruwe na nguruwe mwenzake ambaye vinasaba vyake vinafanana, ni sawa na mtu kumuoa dada yake, kumuoa binamu yake, kumuoa shangazi yake na vitu kama hivyo. Kijamii, kwa maana sisi ni binadamu, hairuhusiwi sana kichwa nakata. Lakini pili, kwa maana ya ile damu, kwa mifugo tuzungumzie na nguruwe tu, kwa maana mifugo tuachane na binadamu, inakuwa ni mbaya. Moja, madhara yake moja kwa moja yatakwenda kuathiri ukuaji wa nguruwe wako. Hali hiyo ya kupandisha nguruwe wanaofanana vinasaba ama ndugu waliozaliwa pamoja au watoto waliozaliwa na dume mama tofauti, lakini dume ni moja lililopanda mama. Wale wa nguruwe ukiwapandanisha, hata kama sio mama mmoja, ila ni baba ni mmoja, bado shida hiyo ya madhara yatapatikana. Na madhara mojawapo, yako mambo mengi. Madhara mojawapo ni Pata uzao uliofubaa. Ile mbegu kama ilikuwa ni mbegu nzuri, tayari tunaweza kupata kitu tunaita tayari ni inbreeding hiyo, lakini tunapata kugundua kwamba ile growth rate yake itakuwa ni ndogo. Utaanza kugundua ukuaji wake, unaweza usigundue kwa haraka, lakini pia utaona wanaenda vizuri, na wako watu wengi ambao wamefanya hivyo, lakini kadri generation, vizazi na vizazi vinavyoendelea, itaenda inashuka. Mwisho wa siku ile mbegu uliyoita ni mbegu bora itakuwa imeondoka kwenye ubora. Kwa hiyo inaathiri ukuaji, kupandisha nguruwe walio ambao ni ndugu, wenye vinasaba vinavyoingiliana au vinavyofanana, inaathiri ukuaji. Lakini pili, kuna possibility ama uwezekano wa nguruwe kuzaliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo pamoja na nguruwe kuwa na vipofu na upofu. Unaweza kukuta katika nguruwe labda amezaa nguruwe 8, watoto 8, vikazaliwa vitoto vitatu vina shida ya macho. Wakati huo kimoja kinaona jicho moja, lingine halioni, lingine limevimba. Kuna vitu kama hivyo. Kuna mwingine nguruwe watatu walizaliwa mikia imejikunja, imejinyonga kama spring. Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo sidhani kama yuko mtu ambaye yuko tayari kuona amehangaika kumlisha nguruwe wake kwa muda wa miezi 6, 7, akakua akabeba mimba kwa muda wa miezi 3 na wiki kadhaa, kisha anakuletea vitoto vyenye mapungufu, ulemavu, ambavyo kuvilea kwake inawezekana vinahitaji matunzo makubwa, vinahitaji uvihudumie kwa kiwango kikubwa, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta sasa sokoni hauwezi kuviingiza vizuri, kwa sababu ni wateja wachache watakaokubali kununua kiumbe chenye ulemavu, maana anajua anaenda kuhangaika kuweza kumtunza na vitu kama hivyo. Na nguruwe kama haoni, hususan kama ni dume, tayari ni changamoto. Dume kazi yake ni kuja kupanda, kuzalisha. Sasa ikiwa macho yake hayaoni, maanake ile kazi maalum ambayo anapaswa kufanya itakuwa ngumu. Itakuwa ni ngumu, otherwise atatumia hisia, lakini ni shida tayari hapo. Kwa hiyo mimi ni shauri ailisha kupandisha nguruwe wenye vinasaba vinavyofanana ama nguruwe ambao ni ndugu kwa lugha rahisi, kuepuka matatizo mengi mengi. Kuna mtu mwingine nguruwe wake juzi amenipigia simu, ndio sababu pia imepelekea nizungumze kwenye hii video. Amenipigia simu ananiambia alinunua nguruwe akiwa na mimba kutoka kwa mtu. Nimejaribu kumhoji jinsi alivyozungumza, inaonekana yule bwana hana hiyo elimu ya masuala ya inbreeding, anaona ni sawa. Na watu wengi kimsingi wanajua kumpandisha nguruwe walioko zizini wote wanaweza kaingiliana kama kuku ama ng'ombe wa kienyeji na vitu kama hivyo. Of course hawatakiwi hata kama ni ng'ombe, ni ile tu kwamba watu wanafuga kienyeji, lakini kama ukiamua kufuga kisasa kitaalamu ili uweze kupata matokeo mazuri, lazima uzingatie hilo kitu kwamba unapashwa kununua madume ya kuweza kupandisha kwenye shamba lako nje na stock ulionayo wewe kwenye shamba, nje na wanyama ambao wanazaliwa kwenye shamba lako, ili kupata ubora wa mbegu yako ama kuendeleza ubora wa mbegu yako kutokuharibu, kwa sababu wale mabeberu madume yatakaozaliwa hapa yakianza kupanda dada zao, mama zao wadogo, unaharibu ubora wa mbegu yako. Kwa hiyo ni na ushauri ama inashauriwa ukanunue mbegu kwa ajili ya kuendeleza kuzalisha ama kuongeza zizi lako, mabanda yako, ununue mbegu kutoka kwenye shamba lingine ambalo naamini hakuna uhusiano kati ya dume huyo, aidha ni wa nguruwe, mbuzi, ng'ombe na majike ulionayo hapo kwenye shamba lako, ili kuepuka matatizo mbalimbali. Kifupi ni hivyo, yako madhara mengi, lakini sehemu kubwa ni yamegawanyika katika namna mbili. Moja, ukuaji, itaathiri ukuaji wa mbegu yako, umeichakachua, unaharibu. Lakini pili, kuna uwezekano wa nguruwe kuzaliwa na mapungufu ikiwemo pamoja na ulemavu na vitu kama hivyo. Yeah. Nafikiri kwa leo tipu hii ishie hapa. Nilitamani kuweza kujibu swali la, nimesahau jina lake, lakini Namkumbuka kwenye comment pale yuko, na nikaribisha wale wote ambao watakuwa na maswali ya kuuliza ya kitaalamu, tutakuwa tunazungumza hivi, na yale ambayo yatahitaji utaalamu mkubwa zaidi, tutakuwa tunaona wataalamu na wabobezi wa mifugo hapa nchini Tanzania, lakini kote duniani. Hii ni aBjo Farm Tanzania. Jina langu ni Alexander Mukwi. Nikusihi endelee kuwa pamoja nasi kuanzia leo, tutakuwa tunajibu maswali mbalimbali yanayotoka kwa comment zenu. Mpaka wakati mwingine niseme bye bye. Oh yeah.